Glory be to God. Wakaniuliza swali wakasema, Bishop, nataka utuambie ni akina nani ambao wanasali sahihi? Nikamwambia katika wepi? Wakasema kuna hao wanamalizia kusema katika jina la Yesu Kristo, na kuna wengine wanasema katika jina la Yesu Kristo. Nikawaambia sikiliza, inawezekana wote wako sahihi. Wakasema kwa vipi? Nikawaambia kama wanamsema huyo, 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 huyo. Wakasema yupi? Nikaambia huyo. Kama wanamsema yule, yule, yule aliyezaliwa na Bikira Mariam, akateswa zamani zile za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa kwenda juu mbinguni, akaketi mkono wa kulia wa Mungu Baba. Kutoka huko atakuja tena hapa duniani kuwahukumu wazima na wafu. Nikawaambia kama wanamsema huyo, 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 haijalishi wanasema Yesu Kristo au wanasema Yesu Kristo, hata wakisema Yesu Kriste au Yesu Kristi, kuzimu lazima itetemeke, kila goti lazima lipigwe na kila ulimi lazima ukiri ya kwamba huyo Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristi, Yesu Kriste ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Nataka nikwambie kitu kimoja, kwa maana kwa jina la huyo kila goti lazima lipigwe na kila ulimi utakiri hivyo, na kwamba huyo ndiyo njia, kweli na uzima. Mtu hawezi akaenda kwa Baba isipokuwa kwa njia ya huyo huyo huyo. Nasema kitu gani? Huu ni wakati wa kupendana. Tupendane, tupendane. Naitwa Bishop Mpemba. Barikiwa.